Umiliki unatokana na kutouch the ground. Ukisikia mtu anambia nenda njia panda, kalete nyayo, ni umechukuliwa wewe. Sikuogopishi. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Nataka ujisimamie. Mtu akishachukua nyayo yako kwa kifupi, huna miguu, unayo ya kutembelea, sio ya kupossess. Kumbuka mtu ni nafsi tatu. Nafsi yako ikanyage, roho yako ikanyage, na mwili wako ukanyage. Sasa we mwili unakanyaga, nafsi haikanyagi. Nafsi yako haijakanyaga, we hujakanyaga. Nafsi ni nini? Nafsi ni muunganiko wa mwili na roho ya mwanadamu. Palipotokea mwili wa mtu na roho ya mtu, nafsi ikatokea, ikaunga mwili na roho, pakatokea kitu kinaitwa nafsi hai. Nafsi ndiyo kibebeo cha maisha. Nafsi ni kama gearbox. Gari hata kama lina injini, liwashe, litanguruma usiku kucha, halileti matunda ya kumsafirisha mtu. Lakini nafsi ndio gearbox ya injini. Ukiweka gia namba moja, linasema sasa fanya kazi ya gari. Nafsi ni mahali panapokaa maamuzi, panapokaa vipaumbele, panapokaa uchaguzi.